Hebu inua pete zetu. Ehe. Asante. Naomba mkono mwingine usiwe juu, mwingine chini. Wekeni mikono yenu ijaribu kulingana kidogo. Ehe, asante sana. Basi naomba tu niseme maneno machache. Tazameni mfano wa pete hii, yani hizo walizonazo, ni mzunguko usio na mwisho wa kitu cha thamani. Pete ya thamani ni mfano wa sifa zilizo bora zaidi za ndoa, matumaini na umoja ambao huendelea bila ya kuvunjika mpaka kifo. Ndiyo alama hiyo ya uthibitisho kama ishara kwa maneno yale ambayo wameapa pale muda uliopita. Asante. Naomba sasa utashusha mkono wako, shusheni mikono yenu. Na sasa Bwana Samuel utakwenda kumvalisha pete na utakuwa unatamka maneno haya ambayo mimi nayatamka. Ehe. Mama, andaa kidole chako kwa heshima zote. Anapiga magoti, na hata huko tukija tuyakute hayo magoti. Si kweli wapendwa? Safi kabisa. Anaanza kutekeleza hapa hapa kumnyenyekea na kumtii mume wake. Sasa naomba utakwenda kumvalisha pete taratibu wakati na tamka maneno haya. Naomba utasema maneno haya. Ninakupa pete hii.
Ninakupa pete hii.
Andaa kidole chako mama. Utakuwa unamvalisha wakati unatamka. Tarudia maneno hayo. Nakupa pete hii kama ishara ya kuwa
Nakupa pete hii kama ishara ya kuwa
wewe ni mke niliyekuchagua
wewe ni mke niliyekuchagua
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
ya upendo usio na kikomo
ya upendo usio na kikomo Na uaminifu.
na uaminifu. Mvalishe. Sante, makofi na vigelegele kwao.